Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, moja kati ya story kubwa of course utakuwa umeshakutana nayo au utakuwa umesikia sikia mtaani ni kuhusiana na Mfalme Zumaridi anaendelea kuishangaza dunia, lakini pia anaendelea kuwashangaza watu wengi kutokana na maneno ambayo anayaongea baada ya kutoka jela siku kadhaa tu ambazo zimepita. Of course tulikuletea story kuhusiana na Mfalme Zumaridi kutaka kumtoa au kumleta Kanumba akiwa hai, lakini this time ameendelea na story zingine kuwa alishaenda mbinguni bana. Lakini Mfalme Zumaridi hakuishia hapo, amesema alikutana na Mungu na akapiga na story kikawaida, lakini pia amesema mbinguni ni kuzuri, kuna magorofa kuna nyumba zile ambazo ni ndefu sana. Of course ni story ambazo zinaendelea kutrend, lakini pia ni mwendelezo wa story zake baada ya kutoka jela kama ambavyo tumekujuza last time, japokuwa kila mmoja anakuwa anaongea swala lake baada ya kumzungumzia Kanumba. Kuna wengi walikuwa wamemtukana sana, wamemwataki sana, wakasema bana, tuachie Kanumba wetu apumzike, na zile story zikapita. Lakini pia hadi mama yake Kanumba pia aliongea vitu vingi, lakini pia aliitaka pia serikali waangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu alikuwa anakumbushwa huzuni ambazo alikuwa tayari ameshazisahau. Na this time story nyingine ni kuhusiana na kwenda mbinguni kupiga story na Mungu. Bana, hiyo ni story ambayo imezagaa sana this time around. Comment zimekuwa ni nyingi kwa wale watu ambao wanapata hizi story. Kuna ambao wanasema Mfalme Zumaridi ambaye jina lake kamili ni Diana Bundala. Of course tulikuletea full story kuhusiana na maisha yake pia Mfalme Zumaridi. Kuna wengi wanasema bana, huyu mdada atakuwa na shida. Kuna wengi wanasema atakuwa na matatizo ya akili. Of course maneno yamekuwa ni mengi. Kuna wale ambao wanampongeza, of course ana wafuasi wake, lakini pia kuna watu ambao Mfalme Zumaridi wanampenda, wanasema yawezekana atakuwa alienda mbinguni kweli, yawezekana atakuwa alikutana na Mungu of course, lakini akiongea anaongea serious kabisa kuwa hayo mambo yote yeye anayaweza na anayamudu pia, of course, kwa sababu yako ndani ya uwezo wake.
Ebana, sasa kumekuwa na
Vuta ni kuvute baada ya hizi story kusambaa, especially story za kuwa alienda mbinguni, ameona vitu vingi vya mbinguni, lakini pia amekutana na Mungu live wakapiga story. Sasa mchungaji Hananja ameingilia kati hili swala baada ya kusikia Mfalme Zumaridi anaongea vitu kama hivi. Of course amemchana sana, lakini pia baada ya kumsikiliza ameongea vitu vingi kuwa yawezekana atakuwa ana afya, yani atakuwa na matatizo ya afya ya akili, kwa sababu mtu ambaye ametimia na kutokana na Biblia zinavyosema, basi hawezi kwenda mbinguni kikawaida kama kwenye vikao vya harusi. Yani mtu wa mwisho alizungumza pia, mtu wa mwisho ambaye ameenda mbinguni ni Yesu, lakini pia hakwenda kama ambavyo Mfalme Zumaridi alienda, kama ambavyo yeye anaongea kwenye exclusive interview mbalimbali kuwa alienda mbinguni kikawaida tu kupiga story na Mungu, lakini pia kama vile alienda tu kutalii.
Ebana.
Na mchungaji Hananja amesema kabisa hii sio sawa kabisa na haiwezekani by the way kwenda mbinguni kikawaida ukiwa amevaa gauni lake safi akaenda kupiga story na Mungu. Of course amesema pia hata kwenye Biblia haisemi hivi, na kubwa ambalo amewasii watu wengi ni kuwa wawe na maadili mema, lakini pia wafuatilie pia vitabu vya dini kama Bible. Amesema kuwa hakuna hata andiko ambalo linasema kuwa tutaenda mbinguni kirahisi, tutaenda mbinguni tu simple kupiga story, tutaenda kesho lakini kesho kutwa tukarudi. Oru in Oru ameongea vitu vingi, lakini pia anaonekana kuguswa na vitu ambavyo of course Mfalme Zumaridi ameviongea na sio pia vya kweli. Bana, ukiona mtu mzima kama Mchungaji Hananja anasema yawezekana itakuwa Mfalme Zumaridi ana matatizo ya afya ya akili, basi ujue kuna kitu kimemchukiza of course, lakini ujue kuna ukweli ambao uko ndani yake, lakini pia kuna maovu ambayo of course Mfalme Zumaridi ameyafanya. Bana, Shafii TV pia tunawasisitizia wale wote ambao ni watumishi wa Mungu, lakini pia wale wote wachungaji pamoja na watu tofauti tofauti kutokea katika dini mbalimbali, basi kufuata miongozo ya vitabu vya dini the way ambavyo vinasema, na sio tu kuropoka ropoka kama ambavyo Mfalme Zumaridi anaropoka this time. Amekuwa ni mtu ambaye kila akiamka anakuja na jambo jipya, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo nimevinoti ni kuwa watu wengi wamekuwa wakimchukia sana kutokana na vitu ambavyo anaviongea Mfalme Zumaridi, kwa sababu ni mtu fulani hivi akikaa kwenye exclusive interview mbalimbali, basi anaropoka yale maneno ambayo yeye anajisikia. Of course hatujafahamu kuwa ni kweli yeye alienda huko mbinguni au ni kweli yeye atamleta Kanumba na vile vitu vyote ambavyo anaviongea, lakini all in all ni kuwa kama ni mchungaji lakini pia kama ni mtumishi wa Mungu, basi hakikisha unakuwa na subira na vile vitu ambavyo unaviongea, kwa sababu haufahamu reaction ambazo wale watu wanaokusikiliza watazichukulia vipi. Bana, mi nisiwe mzungumzaji sana, lakini kama ulikuwa haujawahi kukutana na story ambazo zinamhusu Mfalme Zumaridi, basi tumekuletea this time kwenye YouTube channel yetu pendwa ya Shafii TV. Na kama una maoni yoyote ambayo ungependa pia kumshauri Mfalme Zumaridi, basi tuandikie maoni yako kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia kabla sijakuaga, nichukue time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV, lakini pia niwakumbushe wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV. It means wale wote ambao bado hamja subscribe, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaiclick ili uwe mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunayodropisha on time, lakini hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, mimi na sign out muda huu, till next time, bye bye.